Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu kilingeni, karibu katika ulingo wa fasihi simulizi. Majina yangu ni Simon Boniface Liapiapi kutoka Simulizi Club, ninayeendelea kukusimulia juu ya mkasa huu wa maisha. Ni kama alikuwa anacheleweshwa azma yake aliyopanga kutekeleza kwa mikono yake. Katika pachipachi ya mkoba wake mdogo alijihakikishia kuwa kisu alichokuwa amekihifadhi kilikuwa kinafikika kwa wepesi mno, na alinuia kutojipa walau sekunde 10 tu za ziada kufanya maamuzi. Tayari alikuwa anayamiliki maamuzi yake binafsi ambayo hakuwa amemshirikisha mtu mwingine. Ati kuingiliwa kimwili katika njia za kishirikina na mtu anayeaminishwa kuwa ni baba yake mzazi, hili lilimuumiza sana nafsi yake, na mwenendo wa mazungumzo ya mama yake ulikuwa katika ule uelekeo wa kusamehe na kulitafutia ufumbuzi jambo lile kwa njia ya mazungumzo ya amani, mazungumzo ya kifamilia zaidi. Hawezi kuwa familia yangu huyu mwanaharamu, Ashura alijiapiza ndani ya moyo wake, lakini sura ya nje ikiachia nafasi ya mama yake kuliona tumaini jipya likizaliwa. Naam, sasa walikuwa mkoani Pwani katika wilaya ya Mlandizi, nje ya nyumba ambayo wamehakikishiwa kuwa ndipo yalipokuwa makazi ya Selemani anayejulikana zaidi kama Matola, ambaye ni baba yake na mtuhumiwa nambari 1 wa matatizo yote ambayo yamekuwa yakimtokea Ashura kuanzia shuleni na sasa akiwa nyumbani. Mchanganyiko wa hisia ulikuwa umeitawala mioyo yao. Mama Ashura anajiandaa kukutana na mwanaume aliyewahi kumuita kuwa ni mwanaume wa maisha yake. Yakatokea yaliyotokea na kuikatisha safari yao. Ajabu ni kwamba kinachotembea katika kichwa chake ni zile nyakati bora kabisa walizowahi kushiriki. Sasa anaenda kukutana naye tena baada ya miaka mingi kupita. Nyakati zao za mwisho, mwanaume huyu alikimbia pasi na urasimi wowote mimba alompachika. Mama Ashura yeye amesamehe yote, amejifunza mengi kwa mzee Mustafa na hana lolote la kughadhabika juu ya Matola. Tatizo ni kwa Ashura mwenyewe ambaye mama yake haamini kama ataweza kumsamehe baba yake kwa moyo mmoja mkunjufu na kisha kuketi kama familia kuitafuta suluhu ya yale matatizo. Yeye Ashura alikuwa katika hisia thabiti za kunuia kumwangamiza Suleimani anayeitwa Matola, huku akiamini kuwa baada ya hapo hapata kuwa na maluelue ya aina yoyote ile na ataweza kuendelea na masomo yake tena. Na hata kama hataendelea na masomo, lakini atakuwa amelipiza kisasi chake. Hajawahi walau kujeruhi mtu yeyote katika maisha yake, lakini sasa yu tayari hata kama ni kuua na lijalo mbele yake na lije. Wakaendelea kusubiri kama walivyoelekezwa na mwenyeji wao. Subra inageuka kuwa mzigo mzito kwa Ashura ambaye anachotamani kwa wakati ule ni kumwadhibu tu baba yake mzazi. Wale wanaotoka ndani ya nyumba ile wanaleta utata, sio kwa Ashura pekee, bali hata kwa mama yake mzazi. Hawasemezani, lakini wanatazama katika namna ya kushangaa. Mbona kama waganga hao? Hatimaye mama mtu anamnong'oneza bintiye, huyu mzee mshirikina mama, sina baba kama huyu mimi. Ashura anajibu kwa uchungu, akili yake inazidi kughadhabika na anatamani kuua. Subiri mwanangu, jitahidi kuivuta subra. Mama yu katika ubora wake ule ule wa utulivu, akiwa na utu ndani yake. Mama, hakuna cha kusubiri, hakuna subra. Mbona yeye hakuwa na subra katika kuniumiza mimi mama, eh? Amenitelekeza mimi kabla sijazaliwa. Mbona hakuwa na subra kuniletea ghasia katika masomo yangu? Wewe unaniambia habari za subra mama? Hapana. Anasita baada ya kugundua kuwa Hakuwa katika namna ya kawaida ya kuzungumza, bali alikuwa akimkaripia mama yake mzazi. Kimya kikatanda hadi ulipojiri wasaa wa kuruhusiwa kuingia ndani ya nyumba ile. Kwa nini asitoke nje bwana? Ashura anahoji akiwa anashindwa kuzificha hasira zake. Aliyeulizwa swali lile hamjibu Ashura, bali anamgeukia mama yake na kumweleza jambo lile lile la kukaribishwa ndani. Mama anatangulia kumfuata mwenyeji, Ashura anafuata kwa nyuma. Akili yake inajionya kutoyabadilisha maamuzi yake kujipa huruma aina yoyote ile kwa mzee wake. Harufu kali inawapokea baada ya kuanza kuvihesabu vyumba vya ile nyumba. Hakuna anayesubutu kuizungumzia harufu ile wala kuweka kizimba katika mwamba wa pua ili kuikwepa ile harufu. Hatimaye wanakifikia chumba ambacho ni chanzo cha harufu yote ile. Huyo hapa jamani, karibuni. Mwanamama aliyewakaribisha na kuwasindikiza anawaonyesha kitanda alicholala Selemani almaarufu kama Matola. Ni huyu kweli? Mama Ashura anahoji huku akiwa mzito wa kupiga hatua. Anayeulizwa swali lile ni Ashura asemjua baba yake mzazi.
Johari, umeweza kufika huku? Ashukuriwe Allah aliyekujalia uthubutu na uzima ulio juu ya upeo wa kibinadamu.
Aliye katika kitanda ni yeye Selemani, na anazungumza akiwa anasikika kwa kunguruma, lakini maneno yake yanasikika. Matola, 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 umekumbwa na nini? Mama Ashura aitwaye Johari anauliza. Ile harufu hakuna tena katika fikra zake, huruma ya kibinadamu imetanda. Ashura aliingia ndani ya chumba kile akiwa na lundo la ujasiri. Hakumbuki kama ana silaha katika mkoba wake, amepagawa. Hajawahi kuona mwanadamu akiwa katika hali hii katika maisha yake. Madonda kichwani na mikononi, miguu imevimba, na haikuhitaji fikra za ziada sana kutambua kuwa mtu yule hakuwa akijiweza walau kujiinua kutoka pale kitandani.
Yaani, nilikuwa nafanya mazoezi yangu ya mpira kama kawaida, si unajua? Nikakanyaga kijiwe hiki kidogo tu. Johari, eti ndio kimenilaza moja kwa moja.
Selemani anazungumza kwa hisia kali. Japokuwa anakoroma, lakini ule uchungu anaoueleza upo bayana.
Johari, kama ni wewe haukunisamehe, tambua kuwa ninateseka Johari. Nateseka hapa kitandani. Nione huruma Johari. Toa msamaha wako. Achia Johari. Achia na kuomba. Ninajiombea umauti lakini haunikumbi. Ninaota ndoto za ajabu ajabu zinazonitesa. Nisamehe Johari. Nisamehe na kuomba.
Hawezi kuzungumza, anaishia kukohoa. Mama Ashura anawahi kukipakata kichwa chake na kumweka sawa. Yale madonda ambayo mtaalamu yeyote wa afya angeshauri vitumike vikingio maalum vya mikono kabla ya kumshika. Mama Ashura kuyaona hayo, alimuona mbele yake ni Selemani aliyewahi kuitwa Matola, anayehitaji msaada wa hali ya juu sana.
Waganga wamepishana sana mpaka wamechoka. Viongozi wa kiroho wamepiga kelele yao zimezoeleka. Ni nini hiki kinanitokea Johari? Ni nini hiki lakini?
Anauliza Selemani, haonekani kuwa katika namna ya kuwapumbaza, hali yake yajieleza bayana. Mama Ashura akamtuliza kwa muda, na wakati huo huo akaingia yule mwanamama aliyewapokea hapo awali.
Jalia, huyo hapa ni Johari. Ni rafiki yangu wa ujanani bwana. Tulikutana tukaishi pamoja huko Tanga. Alafu huyu
Akasita na kumgeukia Ashura na kumtazama vyema.
Ashura, Ashura! Selemani akapiga kelele za hofu, anajaribu kujigeuza walau aweze kusogea nyuma, lakini hawezi. Ameyakodoa macho kwa hofu kuu. Mama Ashura na binti yake wanachanganyikiwa. Hakuwahi kumtambulisha yule binti kwa jina wala mahusiano baina yao. Ajabu, Selemani amemtambua na amemuita kwa sauti yenye hofu, na sasa ameyakodoa macho yake, bado ametawaliwa na hofu ya ajabu. Yule mwanamama ambaye aliwakaribisha Ashura na mamaye akapigwa na butwaa, lakini ni wakati ule ule alipoanza kuzungumza na Ashura kwa kumsihi, na kuomba sana, kama wewe ndo Ashura, tafadhali sana samehe kakaangu, kama kuna lolote ambalo aliwahi kukukosea wewe, familia yako, nakuomba kwa niaba yake, nakuomba sana. Anaanguka chini akitanguliza magoti, anamlia Ashura ambaye sasa anachanganyikiwa zaidi. Ashura, umewahi kuonana na baba yako? Mama Ashura anahoji akiwa katika kimuhemuhe. Tafrani inatawala pale ndani. Umati ulipungua pale baada ya busara za Selemani kuwaomba watu watoke nje na kuacha yeye pamoja na mama wa mtoto wake pamoja na mtoto mwenyewe. Watu wakatii. Selemani ambaye alikuwa na jambo jipya la kuzungumza alianza kusimulia kile kitu ambacho kimekuwa kikimvamia mara kwa mara, akawa anakipuuza, kisha akapatwa na mkasa uliomlaza kitandani.
Yaani imekuja kama ndoto mara kadhaa, na nilikuwa namsimulia mke wangu ambaye sasa hivi ameniacha kutokana na hii hali yangu. Awali walikuwa wanakuja watu kuniletea barua ya posa, nikaipokea, lakini nikaiacha endelee kuwa ndoto tu kwa upande wangu. Nikamweleza mke wangu kuwa yawezekana ile ni ishara ya sisi kupata mtoto wa kike katika uzao wetu wa kwanza. Baada ya majuma kadhaa ikaletwa mahari. Tena tulibishana sana, tulibishana mno. Nikawaeleza kuwa mimi siwezi kupokea mahari wakati sijamuona bwana harusi na mimi sina bibi harusi. Walichokuwa nafanya ni kuongeza dau hadi nilipoingia tamaa nikaichukua ile hela huko huko ndotoni. Hata hili nilimsimulia mke wangu kwa masihara, akaniomba tugawane ile pesa. Lakini ajabu ni kwamba zile ndoto zilikuwa zinafululiza katika nyakati zinazorandana, majira ya saa 8 hadi saa 8:30 hivi usiku. Hili nalo hatukulitilia sana maanani. Tukiwa katika utani huu, likatokea jambo la ajabu. Nikiwa mimi sina hili wala lile, kuna pesa ilitumwa katika simu yangu. Ilikuwa kama saa 8 mchana. Sikuwa na ahadi ya mtu yeyote yule kunitumia hela, na jinsi hali ilivyokuwa imebana, nilichukulia ile kama fursa ama ngekewa. Sikuchelewa, nikaitoa ile pesa upesi upesi katika simu yangu. Haikuwa pesa nyingi sana, lakini aliyetuma ile pesa nilifanana naye majina kwa kiasi fulani. Yeye aliitwa Selemani na Soro, na mimi majina yangu ni Selemani. Tukaitumia ile hela, na hapo ndipo ikafuata ndoto ya wale watu waliotoa mahari wakinilalamikia kuwa nimechukua hela yao, lakini nimekuwa mkimya pasi na kumuhimiza binti yangu kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Kama kawaida, ile ndoto pia nikaipuuza, lakini nilimsimulia sana mke wangu. Tukaiacha hivyo hivyo, huku mke wangu akinitania kwa kusema kuwa huenda niliwahi kuzaa mtoto wa kike mahali fulani. Nikakataa katakata. Ndoto zile hazikuisha, na baadaye ikafuata ndoa ya kinguvunguvu. Na katika ndoa hiyo ndo niliona sura ya huyu binti kwa mara ya kwanza, na aliitwa Ashura. Sijawahi kusahau ile sauti. Baada ya ile ndoa, hali ikawa tulivu kwa muda kama miezi miwili hivi.
Kabla halijazuka balaa la kufuatwa ndotoni kiajabu ajabu sana na mtu aliyejitambulisha kama Selemani, Abasi, Tariki na Soro. Akaanza kunitisha kwa kusema kama ile ndoa imeshindikana nirudishe mahali, maana amemvumilia mwanangu tangu akiwa mdogo, ila sasa ukubwani anamletea dharau. Hii sasa haikuwa ndoto. Niliamka asubuhi nakuta na alama usoni, maana katika ile ndoto nilikabana naye na kumtwisha makonde, na yeye alijitetea kwa kunikwaruza. Lakini ile mikwaruzo haikuwa ya kucha za mwanadamu, ilikuwa mikali iliyoleta maumivu makali mno. Nikajikaza vile vile, nikaenda mazoezi, maana tulikuwa tuna mechi hivi ya maveterani. Kuhudhuria yale mazoezi ukawa mwisho wa mimi kutembea na pia mwisho wa hizo ndoto za ajabu. Sasa kilichoendelea ulikuwa uhalisia wa afya yangu kuzorota na kila mtu kunikimbia.
Selemani anaacha kusimulia, chozi la uchungu linamtoka. Ashura yu katika kilio na mama yake pia vile vile analia. Mambo yanazidi kuwa magumu kuliko awali. Zile hesabu za Ashura ya kuwa hatimaye amemfikia mbaya wake wa maisha zinageuka kuwa tanakali za semi zenye maana tatanishi. Yule Selemani anayemhangaisha ndiye Selemani aliyemlaza baba yake kitandani, akibaki kujiombea ziara ya umauti mfikie. Kwake yeye haeleweki nini nia yake, lakini kwa baba yake ni kesi ya kula mahari na kisha kuangukia katika sakata la Selemani kudai mke ambaye anampuuzia. Selemani ni nani mama? Ashura akiwa ameishiwa nguvu, ameinama, anamuuliza mama yake. Selemani aitwaye Matola yungali katika kitanda chake, haonekani kuwa na tumaini lolote. Sijui mwanangu, sijui kinachoendelea, mama mtu anajibu, yu katika kilio bado. Mama, jaribu kuwakumbuka Selemani waliopita katika maisha yako, jaribu mama. Ashura anasisitiza. Ashura, una nini wewe? Nimesema sijui, sijui. Sasa mama anashindwa kujizuia juu ya maswali na mwenendo wa mtoto wake kutaka kupeleka kila jambo kwa kutumia namna ya kulazimisha. Unadhani mimi nafurahia hii hali? Unadhani nafurahia na kuuliza Ashura? Anafoka, na Ashura ni zamu yake kuwa mdogo.
Johari, usimkaribie mtoto.
Niache, niache, niache na wewe, mnazidi kunivuruga hapa. Waka unamwongoza katika sentensi zake, kweli wanamwacha ashushe jazba zake, kisha ni yeye mwenyewe anayeanza kuongea. Yungali anaongea peke yake, analaani kwa yeyote anayemtendea mwanaye ukatili ule. Hana kinyongo wala kisasi, anagawa laana pia kwa yeyote anayemtendea Suleimani Matola unyama ule na kumwacha katika hali mbaya kiafya, akiwa si muhimili tena wa familia yake. Anaanza kulia kilio kikuu ambacho kinawavuta wale waliotolewa nje, wanaingia ndani kwa ajili ya kumbembeleza.
Johari, Johari.
Sauti ya Selemani anayeitwa Matola kutoka kitandani inaimiza. Mwanamke aliyekuwa anambembeleza mama Ashura anageuka kwa niaba ya kusikiliza wito. Mama yake Ashura pia anaunyanyua uso wake.
Huyo Suleimani ana kidoti ama kipele katika paji la uso wake.
Mimi simjui Selemani mwingine zaidi yako baba Ashura. Kwa mara ya kwanza mama yake na Ashura anamtambua Selemani kwa cheo cha baba wa mtoto wake. Mara anasita, ni kama kuna jambo analikumbuka, jambo ambalo linamuweka katika kitetemeshi cha dakika kadhaa kabla hajaweza kuelezea kile alichoweza kuambulia katika kumbukumbu zake. Simulizi ile inawasafirisha miaka kadhaa nyuma na kisha kuwarusha tena miaka kadhaa ya mbeleni. Naam, ukweli hujificha na ni mgumu sana kutafuta.
Lakini ukweli ndo njia pekee ya kuleta amani. Je, Ashura na mama yake wataufikia ukweli ama ndo wanazama tunduni? Ambatana nasi tafadhali katika sehemu ijayo hapa hapa Simulizi Club, tunaopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa majina hayo hayo ya Simulizi Club, na mawasiliano yetu ya moja kwa moja ni 0743217523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Asante.